Kwa siku ya leo mimi naongea maneno mawili ama neno moja kuhusiana na matamshi ya watu wa Law Society of Kenya. Walisema ya kwamba wanataka kuandaa maandamano kuhusiana na speech ya ndugu wa Yesu Kristo alitoa wakati alikuwa huko Nyeri. Na sisi ile kitu tunauliza, wewe mama Martha Koome, wewe ndio ulipatia huyu ndugu wa Yesu Kristo ukamwapisa huko Kasarani, na ilhali mnatuambia ya kwamba mnaingia kwa maandamano. Ni mtu gani anaweza andamana hapa nchini Kenya? Ama ni mtu gani anaweza itisha maandamano hapa nchini Kenya kama hakuna Raila Amolo Odinga? Mi nasema hakuna, hakuna mtu yeyote, na hakutakuwa na mtu ati anasema ati anaitisha maandamano. Tulikuwa na maandamano last year. Watu wa Law Society of Kenya mlikuwa wapi? Wakenya walikuwa wanaangamizwa, serikali ilikuwa inapiga watu, serikali ilikuwa inaumiza vijana. Angalia, kuna kijana alipigwa hapa Ukambani, alikuwa anatoka shule, mtoto mdogo, polisi wanapiga risasi tutututu wakaua. Angalia Mathare North, polisi walitumwa huko kuua watu wetu, wengine wakatumwa huko Kisumu kupiga vijana, wanafuata vijana mpaka kwa boma, wengine huko Migori, wengine huko Siaya, wengine huko Homa Bay, mpaka huko Kisii County kuna kijana aliwawa mchana. Kijana aliwawa mchana, mchana alikuwa anavaa t-shirt ilikuwa imeandikwa ODM. Wakaua huyo kijana mchana. Huyo kijana walimuua mchana kama watu wanaona. Arabu mtuambia ati mnaitiza maandamano, ati ndugu wa Yesu Kristo ameongea mbaya. Na ilhali wewe mama Martha Koome, mimi nakuuliza swali. Wewe mama Martha Koome, mimi nakuuliza swali, wewe ndio ulipea huyu mjamaa nini? Wewe ndio ulimpea uongozi. Kesi yetu ilikuja mahakamani. Eh? Kesi yetu mama Martha Koome, mimi nakuuliza swali. Martha Koome, mimi nakuuliza swali. Kesi yetu ilikuja kotini. Eh? Arabu kasema ati hiyo evidence ni ya 2013, 2017. Yaani unafulisi wa Kenya. Yaani wewe mama Martha Koome unaona Wakenya ni wajinga. Eh? Wakati unatuambia eti Azimio, wakati tumeleta kesi yetu kotini, unasema ati evidence ni ya 2013, 2017. Mama wewe huna heshima. Wacha nikwambie mama Martha Koome. Martha Koome, Koome, Koome. Mama Martha Koome, ulipea jamaa kiti mchana peupe, ndipo ukapewa zawadi. Ndugu yako akapromotiwa akawa komishona wa polisi, anaitwa Japhet Koome, ambapo walishirikiana na ndugu wa Yesu Kristo kuumiza watu wetu hapa Embakasi East Jacaranda, mkapiga watu wengine huko Ukambani, mkasika watu wengine huko Mombasa, mpaka Kisumu, mpaka Kisii, mpaka huko Western, munapiga watu, mnaumiza, mnaralisha watu chini wako kwa mchanga. Hii serikali already imeweka watu kwa mchanga, vijana wadogo wanafuata watu mpaka kwa maploti kuumiza watu huko Mathare North, huko Kibra, Jacaranda, Kisumu, Homa Bay, Siaya na Migori. Eh? Mimi nashangaa sana mama Martha Koome. Martha Koome, mimi nakuuliza swali. Wewe hujawahi jitokeza nje uelezee wa Kenya maandamano hiyo unaitisa ni ya nini na ni kwa sababu gani? Kwa maana huyu mjamaa wewe ndio ulimpea kiti peupe. Kama watu wanaangalia mama Martha Koome. Mimi nakuuliza swali wewe Martha Koome. Mimi nakuuliza swali Martha Koome. Koome. Mama Martha Koome. Jaji mkuu. Mama Martha Koome, mimi nakuuliza swali. Utokee nje uelezee wa Kenya uchaguzi ulifanyika 2022. Eh? Uelezee wa Kenya ulikuwa namna gani wakati unaambia Wakenya ati evidence ni ya 2013 2017. Wewe mama mzima, inaonekana ile pesa ulipewa. Eh? Wewe unajali mambo ya pesa, hujali wa Kenya wale wanapigwa wakaumizwa. Eh? Saa hii wamama wanalia, wale watoto wao waliuawa wakawekwa kwa mchanga kwa sababu yako wewe mama Martha Koome. Eh? Martha Koome, kwa nini hutaki kujitokeza nje uelezee wa Kenya? Eh? Mama Martha Koome, mimi nakuuliza, Kwa nini hutaki kutokea nje uelezee wa Kenya? Uelezee wa Kenya uchaguzi wa 2022 ulikuwa namna gani? Wewe mama Martha Koome, mimi nakuuliza swali. Na wewe Japhet Koome, commissioner wa polisi, mimi nakuuliza, nataka uelezee wa Kenya. Ule mtoto aliuawa pale Makueni, mtoto mdogo kwa form 3. Na wale watu na ule kijana aliuawa pale Kisii Town akiwa amevalia nguo ya t-shirt ya ODM. Na wale watu wote walikufa Homa Bay, watu walikufa Siaya, watu walikufa nini huko Bondo, na wengine Kisumu. Mimi nataka uelezee wa Kenya, wale watoto wetu wameingia kwa mchanga ni kwa sababu gani? Arabu Hilali sasa hivi mnatuambia ya kwamba ati mnaitisha maandamano. Maandamano hapa nchini, ule mtu anaweza maandamano watu wasikie ni Papa Raila Amolo Odinga. Huyo peke yake ndiye anaweza maandamano watu watokeze kwa wingi, lakini watu wa Law Society of Kenya, uongo, uongo, uongo. Mama Martha Koome, mimi nakuambia Martha Koome, wale watu wetu wameenda kwa mchanga kwa vile ulipeana kiti, wale watu watoto wetu walipigwa wakakufa wakaenda kwa mchanga. Utakuja kuelezea wa Kenya. Iwapo kama unasoma Biblia, nataka usome Genesis. Wakati Kain aliua ndugu yake, Mungu alimwambia namna gani? Mungu alimuuliza Kain, wapi ndugu yako? Ura akamwambia mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Basi Mungu akamwambia umelaaniwa. Kwa sababu gani damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini? Na nyinyi mtaenda kuulizwa hiyo maswali. Na nyinyi wao utaenda kuulizwa, wewe Martha Koome, wewe Japhet Koome, commissioner wa polisi, wale vijana wetu walikufa. Mungu anaendelea kuwauliza kwa nini damu inawalilia kutoka ardhini. Hiyo wakati huo sisi hatutakuwa, ni nyinyi peke yenu mtajibebea hiyo mzigo. Mnadharau Wakenya wetu, mnaua, mnaweka kwa mchanga. Arabu mnaanza kutuambia ati oo, ati oo, ati oo, ati iko maandamano. Maandamano wapi hapa Kenya? Wapi? Isipokuwa Raila Amolo Odinga aseme mambo ya maandamano. Nyinyi ni akina nani? Ati watu wa Law Society of Kenya. Mbona wakati hamkujitokeza mkuje tukue sisi wote pamoja, tuandamane pamoja. Kama ni kuumia, tuumie sisi wote. Na nyinyi muongee hiyo maneno yenu. Mnapea ndugu wa Yesu Kristo kiti. Mnampea kabisa mchana. Arabu sasa hivi mnaanza kutuambia ati muandamano ameanza kuongea vibaya. Wacha aongee. Nyinyi ndio mlimpea kiti. Wacha aongee. Kwa maana nyinyi ndio mnapenda yeye. Mkapuuza mambo ya Raila Amolo Odinga. Angeongoza nchi vizuri. My friend, ni nini mnatuambia? Ni nini mnatuambia Martha Koome? Martha Koome, ni nini unatuambia? Saa hii unajificha. Ulipewa muranguru. Unakula kabisa saa hii. Arabu nini unatuelezea wewe? Ni nini? Martha Koome, mimi nakuuliza ni nini unatuelezea ati kuna maandamano, ati Judicial Service imeanza kuingiliwa. Imeanza kuingiliwa for what purpose? Hiyo sio kazi yetu. Hiyo ni kazi yetu. Ona Maraga vile alikatiza nini kesi. Ako na heshima. Isipokuwa naye alikuja akatoroka akaenda UDA. Akaonekana mtu mtumbavu kabisa. Huyo ndio mtu ako na heshima katika nchini Kenya bwana. Maraga anaitwa Justice Maraga, a former. Huyo ndio ako na heshima. Alikata nini kesi kama mwanaume. Lakini wewe unaangalia pesa, unawacha Wakenya wanaendelea kuumia. Wakenya wetu wanaendelea kuwekwa kwa mchanga kwa sababu yako wewe mama Martha Koome. Wewe mama Martha Koome, wewe mama Martha Koome. Martha Koome, brother yako wewe ulipewa zawadi. Ulipewa zawadi kwa vile ulifanya vizuri, ndugu yako alikuwa polisi, akapromotiwa akawa commissioner wa polisi. Arabu mnaweza kuintimidate wa Kenya my friend. Wewe mama Martha Koome mahali huko. Sijawahi kukusomea. Mama Martha Koome, sijawahi kukusomea. Wacha leo nikusomee mama Martha Koome. Usithubutu kusimama kwa media kutuelezea vitu ya upuzi na kutuelezea vitu za ujinga na vitu ya utumbavu. Kwa maana mlidharau wa Kenya kabisa. Mkaona nyinyi ndio watu kabisa. Mnaangalia pesa. Pesa. Pesa ndio mnaangalia. Mnawacha Wakenya wanaendelea kuangamia. Ona vile maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu sana kwa sababu yenu. Wewe mama Martha Koome, kwa sababu yenu. Maisha imekuwa ngumu, wananchi wanaendelea kulia, vitu imepanda, kila kitu imepanda. Wewe mama Martha Koome, ni nini unaweza kusimama utuelezee wewe mama Martha Koome? Martha Koome, mimi nakuuliza swali. Ni kitu gani unaweza simama mbele ya Wakenya utuelezee? Mama Martha Koome, mimi nakuuliza swali. Ni kitu gani?
Ni kitu gani unaweza simama wewe uongee mbele ya umati? Kenya? Ni nini unaweza kutuambia Mama Martha Koome? Koome, Koome. Koome. Mama Martha Koome. Koome. Mimi nakuuliza swali Koome. Koome. Jaji mkuu Koome. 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 Asanteni sana.